Chama cha ODM Tawi la Kasipul kinawaonya baadhi ya wanataaluma katika eneo hilo dhidi ya kuingilia mchakato wa uchaguzi mdogo wa eneo bunge hilo. Wasomi hao siku chache zilizopita walishutumu wanachungwa kuwa na njama ya kuteua mgombea bila kuhusisha wanachama. James Latano sasa anatuarifu zaidi.
Hali ya vuta ni kuvute imeteka anga la siasa katika eneo bunge la Kasipul, kaunti ya Homa Bay, mwezi mmoja tu kabla ya uchaguzi ndogo kufanyika mwezi Novemba. Wanachungwa tawi la Kasipul wakinoa makali yao dhidi ya wasomi waliojitokeza kushtumu chama hicho kwa kuwa na njama ya kuhujumu mchujo chamani.
ODM has got structures and we have to follow the structure clearly. Number two, anybody who is ambaye anastaki chairperson ya ODM ambaye ni Gladys Wanga, Homa Bay, no, national chair ambaye pia ni governor wetu Gladys Wanga. Hakuna hata siku moja amekuja hapa Kasipul eti ana kampenia mwingine. Wale wote ambao wamesimama, kila mtu aendelee na kampeni yake, kama bado tunasubiri chenye itatokea kule Orange House.
Matamshi ambayo wanasema yana uwezo wa kugawanya wanachama wa ODM wa eneo bunge la Kasipul.
Allegations that the party ticket is already issued to a preferred candidate is neither here nor there. The party organs have the constitutional mandate to pick a candidate by 1, nomination, 2, issuance of direct ticket, 3, consensus, then 4, through delegate system.
Kufikia sasa chama cha ODM kilicho na usemi mkubwa kisiasa katika eneo hilo bado hakijatoa mwongozo wa ratiba ya mchujo wanaomezea mate tikiti ya chungwa.
There is already a force trying to enforce a candidate on them.
Yes.
And this is exactly what they don't want.
Yes. We don't want.
They are appealing to the apex of ODM
Correct.
to ensure that we have a free and fair nomination so that the electorate gets the best candidate out of it.
Yes.
And what is disappointing is that the chair of the party has already taken a position on this issue.
Ni hali ambayo wataalamu wa siasa wanaonya kuwa italeta magawanyiko.
I think whoever is perceived as a candidate identified by the party is just an individual interest by a local politician within Homa Bay County. That's definitely going to hit a dead end because whoever is bringing this candidate has no the person imposing the candidate has no ground in the first place. She has no more political moral authority to give the Kasipul constituents a direction to take on whom to be their flag bearer as far as ODM political party is concerned.
Chama cha ODM kina kibarua kigumu cha kutuliza joto la siasa bila ya kuonyesha mapendeleo kwa mgombea yeyote kwenye uchaguzi ndogo ujao wa eneo bunge la Kasipul. James Latano, runinga ya Citizen kutoka kaunti ya Homa Bay.
Baada ya taarifa hiyo tunapumzika kidogo, tarejea hivi punde.